Matter how rich you are in the church and how much you give, as long as you have not first given yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners, and especially if they give it with the wrong motives.
Father, Baba, katika jina la Yesu Kristo, najongelea kiti chako cha enzi. Asante, asante, asante Yesu kwa yote ambayo Baba umekuwa ukitenda katika maisha yetu, kwa yote Baba unaendelea kutenda katika maisha yetu, kwa yote Baba utakaotenda katika maisha yetu, hata siku ya leo Mungu wangu, hata huu wakati ambapo tuko hapa katika ushirika Mungu wangu, mbele zako, mbele za madhabahu yako Mungu wangu. Baba nakushukuru, Baba nainua jina lako, Baba nalitukuza jina lako, Baba nakukaribisha uwepo wako katikati yetu, uwepo wa Roho Mtakatifu. Bwana, nakaribisha mwalimu Roho Mtakatifu Mungu wangu aweze kutufunza kile Baba ulikusudia siku ya leo tuweze kujifunza. Mungu wangu, chukua usukani, chukua usukani Roho Mtakatifu, chukua usukani Roho Mtakatifu, na malaika mkae chonjo mkifanya ile kazi Mungu amewatuma katika umati ambao uko hapa, katika maisha ya waumini ambao wako hapa Mungu wangu, na katika maisha yangu Baba. Baba, nainua jina lako, nalitukuza jina lako Mungu wangu, kwa sababu mapenzi yako yatatimia hapa siku ya leo kama ilivyo mbinguni. Asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Baba kwa kukaribia, asante Roho Mtakatifu kwa kukaribia, asante kwa kuchukua usukani Baba. Baba, katika jina la Yesu, chukua mamlaka kinyume cha yule mwovu shetani ambaye Baba huja kutatiza kazi yako Mungu wangu. Natangaza kuwa shetani alishindwa msalabani wakati Yesu uliangikwa msalabani, wakati ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, wakati ulisema imekwisha ukiwa msalabani, shetani alishindwa, na natangaza kushindwa kwake Mungu wangu. Naamrisha asiwe na nafasi yoyote ya kutatiza kile Roho wa Mungu umekusudia kufanya hapa na kufanya katika maisha ya waumini ambao hapa, kile kipya ambao Baba umekusudia kwa ajili yetu Mungu wangu, Mungu wangu, naomba katika jina la Yesu, ninaamrisha katika jina la Yesu kisitatizwe na mwovu shetani wala na mapepo zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza kuwa sehemu hii ya hii hekalu hapa ndani ni mahali ambapo shetani una nafasi. Natakasa hii hekalu, natakasa hii sehemu ambayo tuko ndani ya hekalu, naitakasa na damu ya Yesu Kristo, naitakasa na moto wa Roho Mtakatifu. Shetani usipate nafasi, moto ulao, hakikisha kuna pepo ambayo itaweza kwa njia yoyote kufanya kazi ambayo shetani ameituma hapa mahali siku ya leo, kwa sababu najua shetani hakutaka ikuwe vile imekuwa, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa neema imeweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Asante. Thank you, Jesus. Urabakasa. Bwana asifiwe. Uribukusukuriaba. Nimeambiwa kuna Bible study. Bwana asifiwe. Nimeambiwa kuna Bible study. Hii kitu inaweza kuja hapa. Haiwezi, lete hii. Karibu. Lete hii hapa. Hapo chini. Hapo chini. Nisikie niko mbali kidogo. Anataka kuwa karibu. Urikusia rakasanta. Kichwa cha ujumbe wetu. Kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo. The title of our message.
This day is Christianity and its fridge benefits. Ni Ukristo na marupurupu yake. Bwana asifiwe. Ukristo na marupurupu yake. Namaanisha Ukristo na faida yake kwa mwanadamu. Faida ambayo iko katika Ukristo haiwezi kulinganishwa na faida nyingine yoyote. Bwana asifiwe. Haiwezi kamwe. Mimi najua, wacha kuamini. Kuna tofauti ya kuamini na kujua. Kujua kumezidi kuamini. Kuamini, tunaamini kile ambacho kinawadia, ambacho hakijafika. Kujua ni kile ambacho kimefika na tumekiona na macho. Kwa hivyo faida ya wokovu, marupurupu ya wokovu na ya mwongovu hapa duniani si hati tu naisikianga, si hati tu ninaamini iko. Aha, najua iko. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimeiona katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Hiyo marupurupu ikiwa sehemu ya maisha yako, utaishi maisha ambayo wewe mwenyewe wayatamani. Wewe ndio unayaishi na wewe ndio na bado unayatamani. Ushawahi kula chakula kitamu kimekarangwa vizuri, eh? Unakikula ni chako, lakini yani unasikia kukitamani mpaka unapoendelea kukula mate inaendelea kutiririka. Hivyo ndivyo faida ya wokovu ilivyo, kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Hakuna wakati unafaa kusikia wokovu kama mzigo, kama kitu ya kujutia. Wokovu unafaa kuwa kitu ambacho unafurahikia. Bwana asifiwe. Kitu ambacho unaenjoy. Bwana asifiwe. Kitu jambo ambalo haugetaka kamwe kutenganishwa nalo. Bwana asifiwe. Hata kama inamaanisha kifo, unakataa katakata, unasema kama ni kutenganishwa na hii, heri nife. Bwana asifiwe. Heri nife, kwa sababu kunitenganisha na hii basi ni kama sasa umechukua sasa rasilimali yangu yote. Ni kama ile dhahabu ambayo umepewa, ambayo ndio unakatanga kidogo, unauza, unapata pesa ya kujistiri. Ni kama hiyo dhahabu inakuja kuchukuliwa mikononi mwako, na ni dhahabu ambayo hata ukikata kipande kinarudi kinakuwa chingine. Bwana asifiwe. Hiyo donge kutoka upewe lilibaki saizi hiyo hiyo, hata ukimenya bado linarudi tena linakuwa hapo umemenya. Bwana asifiwe. Praise God. Maana ya kuwa hakuna mwisho wa faida ya wokovu. Na hivyo ndivyo kila Mkristo anafaa kuwa anahisi. Huo ndio unafaa kuwa ushuhuda wa kila Mkristo. Unafaa ushuhuda wa Wakristo kuhusu marupurupu ya Wakristo unafaa kuwa kama mapacha kwa kila mtu. Kila mtu akisimama asimulie faida ya wokovu, ni kama anaongea tu na kurudia yale yameongelewa na yule mwingine, kwa sababu wokovu ni ule ule, haubadiliki. Yesu jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe.
Yesu hapa duniani haje afe kwa ajili ya sisi kuweza kuyastiri, kuweza kuyapokea, kuweza kuyaishi. Bwana asifiwe. Maisha ambayo haijui tabu wala shida. Bwana asifiwe. Maisha ambayo haijui huzuni. Bwana asifiwe. Praise God. Maisha ambayo si ya kujutiwa, maisha ambayo hayafananishwi na mengine hapa duniani. Bwana asifiwe. Isipokuwa mbinguni. Hayafananishwi na nyingine hapa duniani isipokuwa mbinguni, kwa sababu wakati tutaondoka hapa, Bwana asifiwe, wakati tutaondoka hapa tunaenda kuishi hayo maisha maradufu. Bwana asifiwe. Hayo ya wokovu usiojutiwa na mwongofu. Bwana asifiwe. The true test of salvation. Tukijua maana kweli ya wokovu, tukiuelewa. Bwana asifiwe. Ngoja tukatumia Biblia. Tukiuelewa vizuri, hali yetu haitabaki vile ilivyokuwa. Tukiushika na tusishikamane nao vizuri, maisha yetu hayawezi kuwa maisha ya kujutia, ya majuto, maisha ya tabu, maisha ya ugonjwa, maisha ya kukosa kile ambacho tunahitaji kwa haya maisha na kwa kiungu. Bwana asifiwe. Maisha yetu iwezi kuwa hivyo. Ndio Daudi akasema, nimekuwa mchanga na sasa mimi ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba mkate. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu ametuitia katika wokovu hapa duniani, na ni ya wokovu peke yake. Yule mwingine hakuna jinsi anaweza kuyaishi au kuyapokea. Bwana asifiwe. Wa ulimwengu au walimwengu hakuna jinsi, hata wakijaribu. Watu wa dini hakuna jinsi, hata wakijaribu hawajiwezi kuyaishi mpaka waingie katika kidimbwi ndio waogelee vizuri, wasikie utamu wa maji ya wokovu. Bwana asifiwe. Praise God. Hii ndiyo maisha ambayo Roho wa Mungu amenituma leo kuja kuyafafanua katika kuelewa kwenu, ndio muishike na mshikamane. Bwana asifiwe. Na muishi maisha ambayo yanamelemeta, maisha ambayo yatamanisha. Bwana asifiwe. Maisha ambayo yadonoa mate. Ukiyasikia na kuyaona, unasikia mate inadondoka, unasema siongelee hivyo hivyo milele na milele. Bwana asifiwe. Hayo ndio maisha Roho wa Mungu anataka tuishi. Hiyo ndio kusudi ya Mungu kwa mwanadamu, kumregesha yale maisha ambayo yalikuwa ya shamba ya Edeni, ambapo Adamu alikuwa anaamka tu na kwenda kupata chakula kiko tayari, anachagua ni lipi atachunda. Bwana asifiwe. Yote yameiva na yaozi. Bwana asifiwe. Yote yameiva na yaozi. Yale aliacha yameiva jana, akija hata baada ya mwezi mmoja anapata yameiva hivyo hivyo, yamngojea, atamani hakule, aiozi. Maisha ambayo haina uharibifu, Maisha ambayo haina hasara. Bwana asifiwe. Maisha ambayo haina kupoteza, hati leo pata potea, hapana. Bwana asifiwe. Maisha ambayo ina msimamo katika dhamana yake, ina msimamo thabiti, haibadiliki badiliki. Bwana asifiwe. Haibadiliki badiliki, ni vile vile jana, leo na hata milele. As long as we live. Praise God. Baka santa rabashekia rakaningu suntia rikuninga saka toka siki kia riku kiningo suntu kuki kamuningi shikia robokoti laka shuku kaka ninga si tikisiribu kusha rakashukia ora wakasanda. Shetani toroka, hauna nafasi katika hii maeneo ya ibada siku ya leo katika jina la Yesu. Urukusakarabakashunta. Thank you Jesus. Asante Yesu. Urabakasanta. Rikashantarabakasanta. Rikukiribukushikiria. Asante Yesu. Ukishikamana hii mzuri, ukishika hii vizuri, ukishika hii vizuri, hali itabadilika. Hali yako itabadilika. Kipato hata kitabadilika. Pale zinakuja zinatoka, sio kazi yako. Ukishakuwa mwana wa mfalme, unakula mali ya mfalme. Bwana asifiwe. Na inakuwa ni haki yako maadamu wewe ni mwana wa mfalme. Shida ni kwa wakati wewe si mwana wa mfalme. Shida ni kwa sababu wewe ni wakati wewe si wa mfalme, lakini wewe ni askari ya gate. Bwana asifiwe. Unafanya kuonja onja kidogo kidogo, lakini mwana wa mfalme, Bwana asifiwe, kila kitu kiko kwa ajili yako. Wakati wowote anataka, ana ruhusa na haki ya kunyosha mkono kwenda kwa friji kufungua na kuchukua ile chakula anataka. Bwana asifiwe. Kwenda kwa wardrobe na kufungua na kuchukua ile nguo anataka avae, kwa sababu ni mwana wa mfalme. Bwana asifiwe. Mwana wa mfalme ana haki ya kuketi kwenda sitting room na aketi na angalie kipindi ile ambayo anaona inamfurahisha. Bwana asifiwe. Achukue remote abadilishe, abadilishe. Na internet si ya kulipa, hapana, ni free. Bwana asifiwe. Praise God. Mwana wa mfalme ana uhuru wa kufurahia maisha ya kifalme kila kuchao. Bwana asifiwe. Ana haki ya ulinzi. Bwana asifiwe. Lazima alindwe vile mfalme analindwa, kwa sababu wakati askari wale wako kwa gate na wale wamezunguka ile ua ya nyumbani wanalinda mfalme na watoto wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwana wa mfalme ana haki kama mfalme mwenyewe. Bwana asifiwe. Praise God. Na kwa wafalme ambao ni wa dunia hawaishi. Mfalme akiondoka, mwana wa mfalme anakuwa mfalme. Bwana asifiwe. Na anaendeleza zile faida za kifalme. Bwana asifiwe. Katika maisha yake. Bwana asifiwe. Adui yetu ni shetani, yule ambaye anakuja kututatanisha ndio tusiweze kuishi yale maisha ambayo Mungu ametukusudia. Ni shetani. Bwana asifiwe. Na ni mpaka tuishi maisha ya kumweka kando. Yaani sisi kuqualify kuwa wana wa mfalme, lazima tuweke mfalme wa hii nchi, anaitwa mfalme wa hii nchi. Bwana asifiwe. Wa dunia. Bwana asifiwe. Lakini hata si mfalme wa dunia, ni mhangaiki tu anahangaika hapa duniani. Bwana asifiwe. Mpaka tumweke kando.
Sana sisi Wakristo ni kwa sababu hatujakamilisha kuweka shetani kando, yaani hatujawezea adui yetu, bado ana nafasi ya kutukwangura kwangura, tumpatia nafasi ya kutugwaragwara. Bwana asifiwe. Na saa ingine tunafurahia kitugwaragwara kama masaji, bila kujua hiyo masaji ni ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae masaji ya adui, kwa sababu mradi tunafurahia masaji ya adui, basi sisi tunaudhi mfalme wetu Mungu. Bwana asifiwe. Na mtoto ambaye anaudhi baba yake, baba yake humkanyangia.
Amen.
Akitaka zawadi ya sikukuu au nguo mpya, baba anakanyangia. Ushaona kwa boma sikukuu, baba na mama wamenunulia watoto wale wengine, lakini mmoja tu badala ya kununua nguo na viatu amenunuliwa slippers.
Amen. Amen.
Kwa sababu ni gaidi, asikiangi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atii wazazi wake, na kwa sababu ya kutotii wazazi wake, basi moyo wa wazazi unajikunja kinyume chake.
Yes.
Kwa hivyo wakati tunafurahikianga masaji ya shetani, tunafanya moyo wa Mungu unajikunja.
Yes.
Hata tukienda kwa maombi, tunaomba, tunaomba, tunalia, tunalia, machozi inatutoka, machozi inatutoka, lakini haya maombi yanabebwa tu na upepo.
Yes.
Yanaenda.
Yes.
Kwa sababu hayana hatima.
Amen.
Hatima yake ni Mungu, na amegeuza mgongo wake.
Yes.
Inakosa mahali pa kwenda.
Yes.
Inaenda tu na upepo.
Yes.
Unashangaa, maisha yangu ya kimaombi hakuna kitu taslimu naweza kusema nimekuwa ndiyo faida ya maombi yangu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kila saa wewe unafurahikianga masaji ya shetani.
Yes.
Masaji ya shetani.
Yes.
Unasema kidogo tu, kidogo tu.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana tunasifu Bwana, tuseme ouch. Sema ouch.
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 Kwa sababu hatuwezi sifu Mungu wakati watu wanafurahikia masaji ya shetani. Tuseme Bwana sawa, kwa hivyo tunasema ouch.
Amen. Ouch.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuweze kutambua katika maisha yetu masaji ya shetani.
Yes.
Na tukate kauli ya kwamba tunayakana, tunayakataa, tunayaweka kando.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuweze kukaa katika zizi ya kifalme.
Amen.
Tuweze kufurahia maisha ya kifalme. Wakristo wengi katika kanisa wanakosa kufurahia. Wengi hawaje nitoboe, hawafurahii. Wengi hawatafurahii.
Yes.
Hawahisi faida ya wokovu.
Yes.
Marupurupu ya wokovu haijawahi kuwa sehemu yao. Wanaishi tu ni Wakristo, wanajiita tu Wakristo, wanashuhudia mimi ni Mkristo.
Yes.
Lakini sasa ukamwambia sasa, hebu nieleze sasa, ni nini ambacho katika maisha yako kinahakikisha ya kwamba wewe ni Mkristo? Kina proof evidence ya kwamba wewe ni Mkristo.
Yes.
Ni matunda gani umekuwa ukihisi katika maisha yako?
Yes. Yes.
Unaweza kusema hii imetokana na faida ya Kikristo peke yake, haijatoka mahali pengine.
Yes.
Tumebaki tu kwenda makanisani na kusifu na kusifu na kusifu, Na kutoka na kurudi, Na kupata vyeo kwa makanisa. Tunafurahikia hiyo kana kwamba ndio wokovu. Unafurahikia cheo, kuitwa youth leader. Youth leader hautakupeleka mbinguni. Wacha nikwambie, kitakachokupeleka mbinguni ni uhusiano wa moyo wako na Mungu.
Kupeleka mbinguni. Bwana asifiwe. Ucheerleader haitakupeleka mbinguni. Hapana. Kuna macheerleader wengi sana wa makanisa ambayo wakati parapanda ikilia ya mwisho, badala ya kuelekea ile njia nyembamba, wataelekea ile pana. Bwana asifiwe. Wakati wakienda wakipiga magoti waombe, badala ya matunda ya ile nyembamba iwakujie, yale matunda yanawakujia ya ile ambayo ni pana. Shida tu, tabu. Bwana asifiwe. Hali sitofahamu, hali ambavyo vinahuzunisha katika maisha yao. Kuna wanayouth ambao ni machairman, pia itakuwa hivyo. Kuna mapasta ambao wanasimamanga madhabahuni, pia itakuwa hivyo, kwa sababu wanalipika watu na mizigo na wao hawako tayari hata kunyosha kidole kimoja tu wainue. Yaani wanafunza watu kuishi maisha ya kiungu, lakini wao hawaishi hiyo maisha. Bwana asifiwe. Ni kusimama mbele tu na kupeana stories, hadithi za Abunuwasi, hadithi za kaya. Bwana asifiwe. Na kwenda kusearch mahubiri ya mapasta wengine na wanakuja kuwahubiria. Wakati ukifanya hivyo pasta, wacha nikuambie wewe ambao unasikiza katika runinga, wakati ukifanya hivyo, kile ambacho unahubiri hakina neema, kwa sababu hakitokani kwako. Bwana asifiwe. Yaani sio sehemu ya maisha yako, yaani hakiko hai. Bwana asifiwe. Wewe unahubiri mzoga, ujumbe ulihubiriwa kitambo na neema yake ikatumika wakati huo kitambo. Sasa ni mzoga, unaenda kuadapt, unaletea kanisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uzembe, mapasta hawataki kutafuta Mungu, hawataki kupekua maandishi neno la Mungu, maandiko hawataki. Anataka inuke tu Jumapili na angalie katika notebook yake kale ka ujumbe ambako nilikopi kwa mjumbe fulani, hata naona leo ndio nitaenda kuhubiri. Na unaenda ukiwa umekauka, umenyauka, hakuna neema, hakuna kitu. Watu wanasikiza, wanatoka hapo, badala ya kusikia kuwika, wanatoka wamechoka mioyo, kwa sababu imekosa neema. Bwana asifiwe. Sisemi kusoma ujumbe au kusikiza ujumbe wa wahuduma wengine ni makosa, si makosa, ni sawa kabisa, lakini usikize alafu rudi ufanye wako. Usikize Mungu zaidi ya hiki ambao umesikia kutoka kwa Pastor Chris, kutoka kwa Pastor Bishop Lai, kutoka kwa Bishop Kariuki au yule mwingine. Zaidi ya hiyo, Roho wa Mungu anakuongelesha nini kwa wale watu ambao unaenda kukutana nao? Sababu watu hawafanani, mahitaji ya watu hawafanani. Hiyo ilikuwa ya mahitaji ya hao watu wakati huyo bishop alikuwa anahubiri pale, alikuwa anahubiri, sio hapa. Tuhubiri neno ambayo imewekwa chumvi ya sasa. Chumvi ya kitambo haina ladha, imepoteza ladha. Na Biblia inasema nini? Chumvi ikipoteza ladha, kazi yake ni kutupa na ikanyangwe na watu. Bwana asifiwe. Na wewe ile ya kutupa ndio unachukua unaletea Faida ya ile neno na wahubiria. Bwana asifiwe. Waione mwaisi. Bwana asifiwe. Wawe na experience nzuri, wanaweza kusema hiyo neno iliniinua kutoka utukufu hadi mwingine. Tujikaze mapasta wa CCM, tujikaze, otherwise meli wengine watawachwa. Wakati inang'oa nanga vizuri, wengine, ngoja niwaambie nyinyi mapasta, wengine hata hii channel ya mwangaliange, mnaangalia tu wakati tu umejisikia, au wakati nimekuja kwako kanisani ndio naenda kuangalia, kwa sababu ulikuwa unaonekana pale. Naenda kuangalia. Wewe ni pastor na unapuuza ile neema Mungu ameachilia juu ya kiongozi wako. Unakaa kama mwana bila baba, unakaa yatima, na ukikaa hivyo wewe ni chakula ya shetani. Wacha nikuambie, hata kama uko kanisa, wacha nikuambie ukweli, utakuwa chakula ya shetani. Sikia haya, wewe ni pastor, siwezi kukutafunia nikumezee, na kuambia hayo hiyo mifupa vile ilivyo, ile neema Mungu ameweka juu yako, ati wajichagulia nyingine. Mimi usikizanga ya fulani kutoka Nigeria. Mimi nasikizanga ya fulani kutoka Amerika kwa sababu ni mzungu. Bwana asifiwe. Au kujichagua ukuwe CCM, Mungu alikuleta na wewe kuendelea na kuwa na upenyo katika huduma yako, sharti ukunywe ile neema Mungu ameachilia chini ya juu ya CCM. Bwana asifiwe. Na yule mwingine hivyo hivyo, wale wako katika zile huduma zingine, sharti wakunywe hiyo neema. Bwana asifiwe. La sivyo waenda kuotea ya wengine, wewe ni mwizi. Bwana asifiwe. Unaenda kuvuna kwa shamba ya wengine. Neema inakutakatizia, la sivyo hapo ambapo nasikia panakubariki kama CCM, tafadhali tafadhali hama. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akuruhusu uhame uende kwa hiyo neema ambayo inakubariki, otherwise utakuwa unaweka maji kwa pakacha na haitawahi jaa.